Eyo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Uko nami Gwiji la Vipaji siku hii ya leo. Na siku hii ya leo nimekuletea tukio moja ambalo kwangu nimeona ni kitu cha ajabu au ni kitu ambacho kigeni katika maisha yangu. Hili nakuletea moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Mbeya, maeneo ni ya Iyunga katika makaburi ya Lumbila, ndugu mtazamaji. Na jambo hili ni juu ya kaburi ili ambalo nimeketi juu yake, lakini ishu ya kaburi sio ishu sana kwa sababu makaburi nimeyazoea na yafahamu. Lakini kitu ambacho kimenishangaza naweza kusema ni swala la kaburi hili ambalo linaonekana ya kwamba kaburi hili limejengwa na watu ambao sio wahusika wa kaburi hili, lakini watu hawa walijenga wakiwa wanaamini ya kwamba ni kaburi la ndugu yao ambaye walimzika katika kaburi lao, umeona, na ndio maana wakajenga hili kaburi. Lakini sasa inaonekana kwamba baada ya mwenye kaburi kuja na kukuta kaburi limejengwa, ambapo yeye hakujenga kaburi lake, akaamua kuacha ujumbe ambao kaubandika hapa, na ujumbe huu unasema ya kwamba kaburi hili sio lenu, mlipotea, pole kwa ujenzi. Yaani kwamba kaburi hili sio lenu, mlipotea, pole kwa ujenzi. Manake akimaanisha kwamba waliojenga wamejenga bila kujua, maskini ya Mungu, kwamba kaburi wanalojenga si la kwao. Ina maana sasa walitakiwa wajenge kaburi lao, inawezekana kaburi lao wamepotea njia na hawajui kaburi lao liko wapi. Sasa ndugu mtazamaji, hebu jaribu kufikiria, je, tukio hili kama linakukuta wewe ungejisikiaje tukio hili lingekukuta, kwamba unajenga kaburi ukiamini ni kaburi la ndugu yako, lakini kumbe ni la mtu mwingine? Na yote ni kutokana kwamba tunapokuwa hatujengei makaburi yetu kwa muda mrefu, inafika kipindi yanapotea. Ina maana tukio hili limetokea ni baada hawa wahusika waliojenga kaburi lao kupotea na wakaamini hili ndo la kwao, kumbe la mtu mwingine. Je, ndugu mtazamaji, kama ungekuwa wewe tukio limekukuta sasa, umejenga kaburi ambalo si lako, ungejisikiaje ndugu mtazamaji? Dondosha komenti zako hapo chini, au tukio hili wewe binafsi unalionaje? Dondosha komenti zako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe channel ya Gwiji TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Mpaka hapo ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, gwiji la vipaji, sina la ziada. Tukutane wakati mwingine. Asante.